Kwa hiyo uchunguzi wetu wa awali umebaini mambo makubwa mawili. La kwanza, uwepo wa kimo kikubwa cha udongo tifutifu, kwa maana ya udongo dhaifu, na kimo hiki kimekadiriwa kuwa ni zaidi ya mita 3. Sasa kutokana na kuwa na kimo hiki cha udongo tifutifu, udongo dhaifu, na hali ya hewa inayoendelea kwa sasa nchini ya mvua nyingi, udongo huu ulinyonya maji katika kiwango kikubwa ambacho kilichochea mgandamizo mkubwa wa ardhi tepetepe. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuwepo kwa chanzo cha maji ardhini kwa maana ya underground water. Uchunguzi umeonyesha eneo husika lina kiwango kikubwa cha maji ardhini, na katika eneo husika kulikuwa na mgandamizo mkubwa wa maji ardhini ambayo yalikutana na hali tepetepe ya ardhi yakasababisha msukumo mkubwa wa udongo ambao ulikuwa umeshakuwa laini.
Ningeomba pia mshirikiane na taasisi mtambuka, cross cutting institutions ambazo zinaweza pia zikaleta mawazo mapya katika kazi hii. Na hii nielekeze taasisi ya NEMC, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, lakini pia Tume ya Madini, na wenyewe waingie kazini wahakikishe kwamba wanafanya kazi hiyo. Kwa kushirikiana pia na ofisi yangu ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato, naye aingie kazini kuhakikisha kwamba naye anashirikiana na timu ili kubaini kiini cha tatizo hili hasa. Kwa hiyo ni tuwape hizo siku 7 kama mlivyojipanga wenyewe, mhakikishe kwamba mnashirikiana. Kwa katibu tawala wa wilaya ya Chato utawasiliana na hizi taasisi ili waweze kushirikiana na GST kuhakikisha kwamba kazi wanaifanya kwa ufasaha na nia na makusudi. Tunataka tupate uhalisia wa tukio lenyewe.